Sadaka. Umuhimu wa kumtolea Mungu sadaka. Fungua nami Biblia yako Psalms 96 verse 8. Umuhimu wa kumtolea Mungu sadaka. Namba moja, umuhimu wa kumtolea Mungu sadaka ni tendo la ibada. Ni tendo la ibada. Wale wanaandika, maana itakusaidia siku ingine. Ni tendo la ibada. Psalms 96 verse 8. Verse 8. Inasema hivi. Rudi Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Hiyo ni 9. Sorry. Verse 8 inasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mkazingie nyua zake. Give to the Lord the glory due his name. Bring an offering and come into his court. Ni tendo la ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tulipoingia mahali hapa, kumtolea Mungu pia ni pamoja na kumwabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Na sadaka ni sehemu ya kumheshimu Mungu na kile ambacho ametupatia. Sadaka ni kumheshimu Mungu na kile ambacho amekupatia wewe, kwa sababu kila mmoja Mungu amempa kitu. Praise the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lingine ni kwamba inafungua baraka. Sadaka inafungua baraka. Mungu anaahidi kumimina baraka kwa wale wanaomtolea kwa uaminifu. Do you give faithfully? Ama tunatoa tukilalamika? Wengine mpaka tusukumwe, tupembelezwe. Yaani sadaka tunaambiwa please, please, praise the living God. Kwani kila wakati kuja kwa ibada ukijua ya kwamba ni tendo la ibada. Unakuja kuletea Mungu shukrani. Unakuja kwa ibada na shukrani zako zote. Praise the living God. Inaonyesha imani na shukrani. Deuteronomy 16 verse 17. Inaonyesha imani na shukrani. Sadaka zetu zinaonyesha imani na shukrani. Deuteronomy 16 verse 17. 17 inasema kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Kila mtu atoe na kadiri ya vile ulivyobarikiwa na Mungu. Wengine wetu imekuwa mazoea kwa sababu tuliamua kutoleanga Mungu 50 bob. Hata wakati tuko na elfu tunabeba tu 50. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wakati umebarikiwa ugunduaji kama umebarikiwa. Wakati umebarikiwa na Mungu unastahili kumtolea Mungu kadri alivyo kubariki wewe. Kama amekubariki na mamilioni, mtolee kitu kizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kumtolea mabaki ile ilibaki wakati ulinunua maziwa. Maana tulizoea kuingia kwa nyumba ya Mungu na 50 bob. Sasa hiyo ndio tumezoea. Hata wakati tumebarikiwa tunakuja na 50 tu. Lakini nataka nikwambie leo hii, mtolee Mungu kulingana na vile alivyo kubariki. Praise the living God. Inaonyesha imani na shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mambo ya kuzingatia unapotoa. Toa kwa hiari, si kwa kulazimishwa. Toa kwa hiari, maana kutoa ni kwa moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Tusitoe ni kama tumelazimishwa, tusitoe ni kama tunasukumwa. Kutoa ndio kunatuletea milango, kutoa ndio kunafanya tunaongezeka, kutoa ndio kunafanya ukae vile ulivyo leo hii. Hata kukuja hapa ulitoa ndio upande gari, ama hukutoa? Si tulitoa? Kufika hapa tulitoa. Haleluya. Kwa hivyo tutoe kwa hiari, si kwa kulazimishwa. 2 Corinthians 9 7. Kutoa inanga mambo mingi, si ndio? Ni wewe tu kubali kutoa, kwa sababu kutoa ni moyo. Haleluya. So nimesema tutoe kwa hiari, si kwa kulazimishwa. Ukisikia wewe unalazimishwa kumtolea Mungu, ni kumaanisha hujamjua Mungu ambaye unamtumikia. Bado hujamjua, hujamuelewa, maana ni yeye aliyekupatia chochote kile ulicho nacho. Praise the living God. 9:7 nasema ya kwamba 2 Corinthians 9. Sorry. Mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atohaye kwa moyo wa ukunjufu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia kutoka ndani ya moyo. The reason is Mungu wetu anaangalia moyo. Angalia hiyo pesa uko nayo, lakini anaangalia moyo unaomletea hiyo sadaka. Ni wa huzuni, ni kulazimishwa. Ulipenda kumtolea Mungu ama umekuja tu? Praise the living God. Wewe usikubali kulazimishwa kumtolea Mungu. Toa kwa hiari. Toa kutoka ndani ya moyo wako. Praise the living God. Toa kwa moyo wa furaha, jinsi maandiko ilivyosema ya kwamba maana Mungu hupenda yeye atohaye kwa moyo wa ukunjufu ulio na furaha. Praise the living God. Lakini some of us we came to give to God when we are sad. Ukijiuliza, nikitoa hii 1,000 kesho tutakula nini? Mwingine anasema kama sio hiyo pesa nilitoa kanisani leo singelala njaa. My friend, who gives you money? Money belongs to God. Everything that you own belongs to God. Even you yourself, you belong to God. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati wowote unapomtolea, mtolee kwa moyo wa kufurahi. Mtolee kwa moyo ukijua ya kwamba ni Mungu amekupatia kile ambacho uko nacho. Maisha yako, kila kitu, hata kazi yako yenye unajipiga kifua nayo ni Mungu amekupatia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kila kitu kenye unasemanga ni kizuri, hicho ni Mungu amekupatia. Mtolee kwa furaha, mpatie kwa hiari, mpatie kwa moyo ulio na moyo ambao uko na furaha. Praise the living God. Toa kwa imani na upendo kwa Mungu. Kila wakati mtolee Mungu kwa imani. Praise the living God. Ukiamini ya kwamba when I give, I know God is going to multiply. I know God is going to give me back. I know God is going to do what I have not done. Bwana Yesu apewe sifa. Some of us tuliadvise kutolea Mungu sana kwa sababu tukiangalia maisha yetu kama si Mungu hatungelikuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Vile tulivyo tumetengenezwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Pesa uko nazo si zako. You are just a manager in the kingdom. You are just a steward. Be faithful to your God. Especially giving imekuwa problem in our churches. Tunaichukuliaga tu kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. But hatustahili kuchukulia kawaida. Mpatie Mungu kile ambacho unaona ni kizuri, na yeye atakutengeneza. Yeye atakupatia kile ambacho yeye anaona ni kizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Usilazimishwe, usipigiwe magoti ndio utoe. Haleluya. Haleluya. Tusilazimishe watu wa Mungu, patia Mungu chochote kile. Mimi nasemanga an example with me. Kitambo nilikuwa naona kutoa ni ngumu sana na niliteseka sana. Lakini wakati nilikuja kujua ya kwamba the more I give to my God, the more God is giving me back. Nilianza kumtoleanga. Praise the living God. I can give God, I can give God until I give myself. Praise God. Because there is nothing that is, hakuna kitu kubwa. Pesa hakuna kubwa kwa Mungu. Hakuna kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama unahitaji kubarikiwa, anza kutolea Mungu wako bila kulazimishwa. Especially tithes, tunapiganga kengele tu mtoe.
But let me tell you, tithes zina open doors for us. Praise the living God. Tunapomtolea Mungu fungu zetu, inafungua baraka, inafungua milango, inafungua njia. Bwana Yesu apewe sifa. Na sadaka zetu zinafanya tuongezewe. Praise the living God. Tunaongezewa, tunaongezewa zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka ni funguo ya baraka na njia ya kushiriki kazi ya Mungu. Unapomtolea Mungu, sadaka yako inashiriki kazi ya Mungu, kwa sababu kuna watu wanakujia mchungaji wako hawana chakula, wanapewa. Kuna vitu ambavyo vinahitajika kanisani vinanunuliwa. Praise the living God. Kwa hivyo ni njia ya kushiriki kazi ya Mungu. Na nikimalizia, nataka nikwambie ya kwamba tunapotoa si kwa sababu Mungu anahitaji. Hakuwangi anahitaji. Yeye anapeana. Praise the living God. But ni kwa sababu tunampenda na tunatambua ukuu wake. Wewe unatambua ukuu wa nani? Praise the living God. Because sababu kama unampenda Mungu, kumpatia sio shida. Haleluya. Kama unapenda kazi ya Mungu, kutoa kanisani sio shida. Unatoa pesa zako, mali yako, time yako, kila kitu. Praise the living God. So ukimpenda Mungu utatoa. Maana utatambua ya kwamba this man, this God, ukuu wake ni zaidi ya pesa zangu. Praise the living God. Na nikimalizia nataka niwaambie ya kwamba we don't live because we have money. We live because of God. If kama tunaishi kwa sababu ya pesa, basi wengine wale tunajua wangekufa.
Saitoti angekuwa hai.
Hata Raila
Ni kweli.
angekuwa hai. Lakini pesa hazikununua uzima wake, hazikununua uhai wake. So we don't live because of money, we live because of our big God. So give God anything that you feel you can give. Praise the living God. Especially kwa sababu hapa hatuna shamba, hatuna vitu zile zingine, tuko na pesa. Tunaenda kazini, tumpatie Mungu kilicho kizuri. Naambianga watoto wangu wa kanisa langu ya kwamba hakuna kitu kingine tunaweza mpatia Mungu. Kama kuna kitu kingine? Hakuna. Tumtolee tu sadaka zetu, tumwabudu kwa ukweli. Jinsi Bishop amesema, tumpatie sifa zinazotoka ndani ya mioyo yetu. Vile sifa zinazotoka ndani ya mioyo yetu, hivyo ndivyo kumpatia pia kunastahili kutoka ndani ya mioyo yetu. Because pia hiyo ni maabudu. Haleluya. Haleluya. So tumpe Mungu wetu sadaka zetu kwa sababu ya ukuu wake. Haleluya. There is nothing that is big to our God. Even if you have a million, it is not big than your God. Praise the living God. Give God the best. Give God that you say, this is the best for me. Give God. Hallelujah. Hallelujah. Sitaendelea zaidi, najua watu wengi wapendi mambo ya kutoa, but ni muhimu kwenu na ni baraka kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni muhimu sana na ni baraka kwetu. Si ni kweli? Ni kweli. Kwa sababu gani? Kumtolea Mungu pia ni kumwabudu Bwana na matoleo yetu, malipuko yetu, kila kitu tumwabudu na yeye vile tulivyomwabudu hapa na mioyo yetu ikaweza kupona. Pia kumtolea Mungu kunaponya mioyo yetu. Kwa hivyo ninataka tusimame